Serikali imeitaka kampuni inayotandaza nyaya za umeme kwenye mradi mkubwa wa gridi ya taifa ya Joint Structures Limited kukamilisha kazi zake kulingana na mkataba. Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Maynard Kalemani amesema hayo mkoani Dodoma baada ya kubaini kutotekelezwa ipasavyo kwa baadhi ya miradi ukiwamo wa kuunganisha nyaya katika gridi ya taifa. Taarifa kamili anayo Idi Maalim kutoka mkoani Dodoma.
Tunataka tuhakikishe wananchi hawapati shida ya umeme kabisa. Tunaelewa zipo changamoto ndogo ndogo za umeme, lakini adhima yetu kubwa, kwanza kabisa, wananchi wanataka umeme. Tutake tusitake, wananchi wanataka umeme, tena umeme unaotabirika na wenye gharama nafuu.
Ni kauli ya naibu waziri wa nishati na madini Dr. Maynard Kalemani mbele ya uongozi wa mkoa wa Dodoma kabla ya kuanza ziara ya kutembelea miradi iliyoko chini ya wizara yake mkoani humo, ikijaa matumaini ya kuwapatia wananchi umeme. Ziara inaanzia kituo cha kupoza umeme cha Zuzu nje kidogo ya mji wa Dodoma. Pamoja na matumaini hayo kibao, Dr. Kalemani anakutana na changamoto inayoonyesha kukatisha tamaa kwamba mkandarasi wa mradi mkubwa wa kusambaza nyaya wa gridi ya taifa ametumia jumla ya miezi 25 kati ya 29 kufanya kazi ya asilimia 30 pekee. Hili linamlazimu naibu waziri kutoa agizo.
Na nyie TANESCO simamieni. April this year a hand over project hii. Lakini haiwezekani mkataba wa miezi 29 amebakiza miezi mitatu minne, amefanya kazi asilimia 30 akamaliza muda huo. Kwa hiyo msimamie kwa nguvu zote. Na yeyote anayetukwamisha kwa kusimamia ndani ya TANESCO tumfukuze kazi. Tumfukuze kazi mara moja. I'm saying this, come April 20th, I will send somebody to come and counter check. If you have not finished, we'll take actions. Na sisi TANESCO, mtu ambaye alikuwa anasimamia mradi huu na hajafanya kazi yake, tuchukue hatua mara moja. Usipokamilika mradi huu April, huyo mtu awe fired. Hatuna kitu kingine. So if the contractor fails to complete the work as per the contract April this year, first, we'll claim damages. Two, we'll take you to court for delaying our people to get energy.
Baada ya hapo anakwenda eneo la Kikombo ambapo wananchi wamekuwa wakisubiri umeme kwa muda mrefu. Tatizo liko kati ya TANESCO na kampuni ya usimamizi wa rasilimali za reli RAHCO. Hakuna mwafaka wa kuunganisha nyaya za umeme kukatisha reli ili kuwafikia wananchi.
Tarehe 8 kama talipo tarehe 6, si tarehe 8 tutakuwa Yeah.
Tunaunganisha tarehe 8. Wananchi mpo? Tarehe 8 mnapata umeme eneo hili. Tuna TANESCO na mkandarasi. TANESCO simamia.
Sawa,
Na mimi tarehe 8 ndugu yangu TANESCO wote wawili. Ndugu yangu wewe unachapa kazi sana na mwenzako nawajua. Lakini kwa hili tarehe 8 hakuna umeme, hamna kazi.
Sawa.
Maana na wananchi wanasikia hapo.
Sawa.
Haiwezekani, ni eneo dogo sana, ni kuunganisha hapa na hapa. Wananchi maeneo yote zaidi ya nadhani zaidi ya elfu kumi na mbili, 13 wanakosa umeme kwa sababu ya eneo hili tu. Sasa hatuwezi kukubali. Malizeni mgogoro huo. Ili mradi pesa zipo na mshamjua mlipaji ni nani na kiasi kinajulikana. Tarehe 8 muunganishe umeme hapa. Nadhani hilo tumelimaliza. Wala linaja haina mjadala sana hiyo. Tarehe 8 hakuna umeme kama sio ninyi mameneja ambaye anahusika, tuleteni jina tumalizane naye. Kazi yake itaishia hapo hapo.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.